Hali ya usalama katika eneo la Mashariki ya Kati inaendelea kuwa mbaya zaidi huku vita vinavyozikutanisha Marekani, Israeli na Iran vikizidi kupamba moto siku hadi siku. Mapema leo Jumatatu, milipuko mikubwa imeripotiwa kusikika katika miji kadhaa ya ukanda wa Ghuba ya Uajemi ikiwemo Abu Dhabi, Dubai, Doha, Manama pamoja na Kuwait. Mashambulizi hayo yanadaiwa kufanywa na Iran ikiwa ni hatua ya kulipiza kisasi dhidi ya mashambulizi ya pamoja ya Marekani na Israel ndani ya Iran. Taarifa zinaeleza kuwa mashambulizi ya anga yaliyofanywa na mataifa hayo mawili yalisababisha kifo cha kiongozi mkuu wa Iran, Ayatollah Ali Khamenei. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo mpaka sasa, zaidi ya watu 550 wamefariki dunia kufuatia mashambulizi yanayoendelea, huku miji zaidi ya 130 ikiripotiwa kuathirika. Nchini Israeli, watu 11 wamethibitishwa kupoteza maisha baada ya mashambulizi ya makombora kutoka Iran. Katika nchi ya Ghuba, mashambulizi hayo pia yameripotiwa kusababisha vifo vya watu watatu katika Falme za Kiarabu pamoja na vifo vingine nchini Kuwait na Bahrain. Wizara ya Ulinzi ya Kuwait imesema ubalozi wa Marekani nchini Kuwait ulikumbwa na shambulio, huku taarifa zikidai kuwa baadhi ya ndege za kivita za Marekani ziliweza kuanguka. Marubani waliokuwemo wamejeruhiwa, lakini hali zao zinaendelea kuwa nzuri. Hata hivyo, Marekani bado haijazungumzia rasmi tukio hilo. Rais wa Marekani Donald Trump ameonya kuwa taifa lake litalipiza kisasi kufuatia kuuawa kwa wanajeshi wake watatu nchini Kuwait, akisema hatua kali zaidi zinaweza kuchukuliwa dhidi ya Iran. Kwa upande wake, afisa mwandamizi wa usalama wa Iran Ali Larijani amesema Iran haina mpango wa kufanya mazungumzo na Marekani, akisisitiza kuwa mashambulizi dhidi ya nchi hiyo yameongeza mshikamano wa wananchi wake. Wakati huo huo, kundi la Hezbollah limerusha makombora kutoka Lebanon kuelekea Israel likieleza kuwa ni kulipiza kisasi cha mauaji ya kiongozi wa Iran. Jeshi la Israel limesema limefanikiwa kuzuia baadhi ya makombora hayo huku mengine yakianguka katika maeneo ya wazi bila kusababisha madhara makubwa. Israel nayo imejibu kwa mashambulizi nchini Lebanon ambapo watu wasiopungua 31 wameuawa na wengine zaidi ya 140 kujeruhiwa kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Lebanon. Kwa sasa hofu inaendelea kuongezeka duniani kuhusu uwezekano wa vita hii kugeuka kuwa mzozo mkubwa zaidi wa kikanda. Ni mimi msomaji wako Odeni Mwakafuje, ukiendelea kutazama Ipinda Online TV mahali ambapo unapata habari sahihi kwa wakati. Asante.